Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika Chombeza na Raju TV. Na kawaida ya Chombeza hili tunafanya zile vitu ambavyo vinakuwa vinafikiriwa katika jamii lakini havina ukweli. Unajua tunafanya Chombeza gani leo?
Sijajua.
Chombeza ya leo ni hila za shetani kwa mwanadamu. Yaani kuna hila za shetani kwa mwanadamu.
Hivi bangi na nguruwe inaweza ikawa inaweza kufukuza mashetani?
Sasa hilo swali zuri sana. Bangi na nguruwe, anauliza kwamba bangi na nguruwe zinaweza kufukuza mashetani kama tunavyosikia kwenye jamii. Jibu lake ni kwamba bangi na nguruwe sio sahihi kwamba zinafukuza mashetani, bali bangi na nguruwe zinaweza zikaleta mashetani kwa mbele. Sasa hii fikra hii ya mashetani kufukuzwa na bangi na tatizo la sijui nguruwe unaweka mlangoni, bangi sijui shetani akimbie, hii imekujaje? Shetani ana akili sana, umeelewa? Kwa hiyo shetani alichokifanya yeye amefanya vice versa, yani anapambana vita na sisi. Kwa hiyo anachokifanya ni hivi, ikiwa anajua kwamba hii bunduki hii itanizuru mimi, basi yeye anakuambia hiyo bunduki hainizuru. Kwa mfano, unaona kwamba shetani yeye anajua kwamba bangi sio tatizo kwake. Sasa akageuza akasema kwamba bangi na nyama ya nguruwe mimi siipendi. Akafanya hivyo, akafundisha watu kwa kupandisha mashetani. Watu wanasema hivyo, mtu akipandisha sitaki bangi, sitaki bangi, watu wanasema bangi haifai kweli kwa shetani. Hapana, yeye anafanya vita ile. Wewe ukitaka kupambana naye utatafuta bangi uweke ili kuweza kumzuru, kumbe umemtafutia kitu ambacho anakipenda.
Mashetani.
Alafu akasema mafuta mazuri anayapenda. Yaani mtu akipaka mafuta mazuri, leo mtu akipita ana mafuta mazuri, utasikia watu wanasema, "Hey, huyu kama jini huyu.
Kama nini?
Kama jini." Hapana. Ile kama jini nini? Yaani mafuta mazuri yanamzuru shetani. Hawezi kitu akakipenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu kawa yeye anakipenda pia Ibilisi. Katika vitu ambavyo Mtume alikuwa anavipenda ni mafuta mazuri, uturi, kunukia. Kwa hiyo Ibilisi anafanya hivyo. Sasa zama zetu hizi sasa hivi, unaelewa? Katika zama hizi hapa sasa hivi hapa unakuta kuna nani, kuna nini? Kuna watu wanakuambia, bwana Mombasa bwana utalipiwa bwana. Ukienda Mombasa ukinunua kitu unalipiwa bwana. Yaani inaonekana kama kumlipia mtu au kulipiwa ni jambo baya, kama jambo baya hivi.
Ndio
Ni jambo zuri. Yaani katika miji ya Waislamu hayo mambo yalikuwa ya kawaida. Mimi nimeenda Zanzibar. Nimetoka mimi Jang'ombe naenda Mwanakwerekwe, nimeingia sehemu nani kwenye hoteli. Nimeingia nimekula. Baada ya kula naenda kulipa, naambiwa nimelipiwa. Yaani ndio Uislamu yani. Ibilisi akageuza watu waone kama kulipiwa jambo baya kweli. Mtu akilipiwa, unalipia mimi? Unalipia. Jambo la kawaida katika miji ya Waislamu kama Zanzibari, Mombasa, Mafia. Mimi mpaka mwaka 2007 na kwenda Mafia mimi. Mafia. Hakuna daladala Mafia. Unaingia Mafia pale, unachukua gari yoyote itakayopita mbele yako. Ikiwa gari ya serikali ukiona, unapiga mkono, unapanda, unaondoka.
Piga mkono hapana.
Unaona, nikaja kurudi mwaka 2013 hivi, narudi Zanzibar nani Mafia. Ile habari imekwisha tena, watu sema daladala, hakuna kusaidiana. Lakini katika swala la kulipiana sio jambo baya, lakini leo shetani ameligeuza linaonekana ni jambo baya.
Baya.
Kwa hiyo hili ni tatizo. Hii ni Ibilisi anafanya kazi yake, jambo zuri lionekane baya na jambo baya lionekane zuri.
Baya.
Kwa hiyo anakuambia, mtu akwambia nimekulipia, anakuambia unanilipia mimi unataka nini? Hakuna, ndio Uislamu. Lakini Ibilisi katika vita vyake anafanya watu waonekana kama kulipiana, mtu akila chakula ukamlipia ionekane jambo baya. Lakini hasa hasa katika miji ya Kiislamu, hata gari ulikuwa unapanda tu, hakuna kulipa nauli. Ndio maana ametoa mfano Mafia, mimi mwaka 2007 hakuna gari ya kulipa nauli, gari yote mbele yako unapanda unaondoka. Kwa hiyo hizi ni hila za nani?
Ya Ibilisi.
Za Ibilisi. Umeelewa?